Chochote.
Imagine unaharibu deal yangu 1.1 million.
Sitaki kusikiza. Toka hapa na mademu zako mwende mfanyie huko hivyo.
Jamani, 1.1 million.
Kwanza wewe mtoto hebu nipatie hiyo namba.
Acha na simu yangu. Tunauza tu mtoto. Tukishamuuza tunaambia watu sisi tuje.
Nasikia venye mnaongea mtoto wa nani?
Sasa ni nini unalia?
Mtoto wa nani?
Eh? Sasa ni nini?
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello guys, ni Ajeni. Hope mko fiti, mko fine kabisa wana the RB family. Guys, if you are a new subscriber here, make sure you subscribe, and if you are a returning subscribers, maintain hivyo hivyo, tunakupenda sana tena zaidi. So guys, ukiona naongea hivi polepole, jua tu kuwa there's something I'm planning. Nataka kuprank leo mama. Leo nataka kuprank bibi yangu, yani msichana wenyu Brolin Catalina, Dragon Dragon Bottle Testing. Wow. Sasa leo nataka test moto. Leo nataka test tears. Guys, kuna prank nimekaa hivi ni scroll scroll hivi YouTube, kuna huku nikapata kuna watu wameifanya prank fulani hapo hivyo, mtu amai prank bibi yake kuwa anataka kuuza mtoto wake. Kulingana venye nimeona hiyo prank, nikaona bibi yangu tu mwenye namjua na venye yeye ni lover ya watoto kabisa, anapenda watoto kama kitu ingine. But kama kuna mtu anapenda watoto ni bibi yangu. Nikasema mbona nisifanye hii prank? Ni prank tu, nione tu reaction yake kutakuwaje. Guys, if kama hii video imepostiwa, jua hii prank imeenda successfully venye nimetaka. But kama hii video haiko na hata hamjui kama kitu kama hii haifanyika, jua prank ijaenda venye inafaa. Another thing, kitu nawaambia tafadhalini, hii tu ni prank. Hii ni prank. Hakuna kitu yoyote yenye namaanisha hapa hivi. So wale watu wenye wanatakanga kuadvise watu kuingilia hapa mtu sijui ni nini, tafadhali jiwekee tu advice yako. But guys, hii ni prank. Tupataneni kwa prank. Nataka ni set camera. Sijui nitampata aje, lakini anabembe roho na anamsumbua anataka kulala. But guys, just hoping itaenda poa.
2,000 years later.
Ni kweli hadi ni overdose kuna post.
Nini hiyo?
Ni kweli kuna mimba. Kuna wimbo ametoa inaitwa Overdose. Si ndio hiyo?
Ah.
Hiyo ndio amerivilia.
Na Bensoul. Oh. Kwani hii Bensoul na Sauti Sol ni watu wawili tofauti?
Eh.
Ameniokoa mtima.
Hebu rudi nyuma.
Yes. Kidogo tuna receive hii simu. Hello? Ah, ni aje? Ah, fiti, niko fiti, niko fine kabisa. Ah, niambie. So nataka kumaanisha kila kitu sasa iko sawa. Ah, zi, kila kitu mi imagine nishajipanga. Zi like sasa yako best, sasa yako best. Unajua like one week ago hivi ndio amekuwa kuwa msiki hivi kidogo. Kama msee angesema anataka kupima kilo kwa niambia, unajua pia wananunua na kilos, pia wanaangalia kilo za mtoto ako nazo, ndio sasa inakuwa rahisi kwao pia. Sasa yeye akipima iko sawa, sasa akipima mtoto ako sawa, sasa ako sawa. Hata sasa tu ni venye tu amelala, ni venye tu alikuwa mgonjwa hapo nyuma. Yeah, actually mi nilikuwa nimemwambia 1.2, lakini sasa yeye akawa anakataa, akasema 1.1. Ah, ni pesa, unajua siwezi acha, alafu kulingana pia venye uchumi iko, siwezi acha hiyo do. Hazi, kama ni mtoto kupata si bro, mtoto tutapata tu. Ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unajua mtoto ni kitu tu yenye mtoto kupata ni rahisi, mtoto kupata ni rahisi.
Unaongea na nani?
So haina shida.
Unaongea na nani?
Wewe mchukue tu ukuje na yeye. Ah, tulia, tulia, tulia kwanza babe, tulia.
Mnaplania mtoto nini?
Wewe kuja tu na yeye na kupimia location.
Unaongea na nani na mnaplania mtoto nini?
Ah, tulia babe.
Nitulie nini? Ah, leta simu.
Tulia.
Sasa natulia nini?
Tulia.
Ni nani unaongea naye na mnaplania mtoto nini?
Okay, mimi
Hebu sasa nitulie alafu. Ah, we leta, nataka kuona huyo mwenye mnaongea, mnaplania mtoto nini?
tulie. Aya, sawa, sawa. Namaliza nakwambia. Namaliza nakwambia.
Leta, leta simu.
Tulia, tulia kidogo tu. So tulie, tulia.
Ah, Natulia nini?
Sasa
Unaplania mtoto vitu zenye sijui alafu unaniambia nitulie.
babe, sasa unaharibu biashara jamani.
Biashara ya nini?
Ni venye sijakwambia, lakini si nimekuwa tu nikwambie jamani.
Biashara ya nini?
Hasa imagine akisikia tunavutana, ati imagine biashara yangu itafeli.
Sasa ikisha fail biashara ya nini unapangia mtoto nini?
Sasa si ungengoja nimalizane na call alafu then ningekwambia.
So mimi nasikia mtoto wangu anapangiwa vitu, so ningoje tu umalizane.
Hata ananipigia. Bro, nakucall, nakucall.
Leta ebu
Tulia babe. Unaharibu biashara.
mtoto wangu anapangiwa vitu, mimi nikae tu nitulie ninyamaze.
Sasa imagine mpaka
Sasa sijui anapangiwa kufanya nini.
sasa si basi then you relax basi ni kuexplain venye vitu ziko.
You should do faster then.
Una understand tu baby, saizi kwa karne yenye tuko watu tunahitaji pesa. Unaona?
So what?
So mi nimekaa hivi, kuna deal yenye nilipata by the way. Ni a good deal by the way. Ni good deal by the way. Like tupeane mtoto. In short, kuna jamaa nauzia mtoi.
Tupeane mtoto, kuna jamaa anasema unajisikia akili yako whether ni wa wapi.
Si Kenya, si mtu wa Kenya. Huyu mwenye naongea na yeye ndiye ameniconnect na yeye. Unaelewa? Huyu jamani mzungu.
Oh, so yeye ndiye amekuconnect leta.
Si tulie babe, tulia. Si tulie, tulia kwanza nikuexplainie u understand.
Yeye ndiye anaplan mtoto wangu venye anauza, si ndio?
Ah, si tulie basi, si tulie. Wacha ni si yeye ndiye ameanza kupanga.
Natulia nini?
I'm the one mwenye nilimuapproach nikamwambia, "Hey bro, mimi saizi vitu zimenikalia tough. Lakini naweza fanyaje juu mtoi ni kitu ni baby tunaweza pata mtoto mwingine." You understand? Baby, imagine tu 1.2.
Ati mtoini mtu kitu yenye tunaweza pata mtoto mwingine.
Hata actually alikataa 1.2.
We, excuse niache.
Imagine tu just jaribu tu babe 1.1. Tu ona mtoto tutapata mwingine.
Kuna mtoto mwingine unaweza peana mahali. Enda za huko nje mtoto wako mwingine ndio nako, wacha nikupatie, wacha nikurahisishie kazi.
Alafu nikishauza, si usikize kwanza nimalize sasa wacha nikuexplainie babe.
Sikiza, wacha nikurahisishie kazi.
Babe wewe na unaangusha. Wewe sijui uko aje.
Ndio nakurahisishia, acha niangushe kabisa.
Si utulie. Si utulie ni kwa baby ni do 1.1 million babe.
Acha niangushe kabisa. Sasa ndio nini?
Sasa unanichapia kofi nini?
Ndio nini unaniambia eti do?
1.1 million babe unakataa.
Ati do.
Mtoto ni mtu tutapata mwingine.
We.
Wewe una usiku hivi unaharibu deal yangu. Unaharibu deal yangu.
Usinijaribu imani tafadhali.
Imagine unaharibu deal yangu.
Usinijaribu imani.
Unaharibu deal yangu babe. Ah.
Usinijaribu imani please.
We hata imagine hata kama hata ukiexplain mtu mwingine atakwambia 1.1, 1.1 mtoto tutazaa mwingine babe.
Ndio nakwambia unajua unanibo.
Sasa si utulie ni kuexplainie babe.
Ati nitulie, unaniexplain hata nini?
Okay, cheki. Aya, sasa usikize.
Sitaki explanation zako, I don't want.
Usikize basi. Ni nini una overreact?
Sitaki. Sitaki kusikiza, sitaki kitu.
Over petty thing. Hakuna mtu atajua, hakuna watu wanajua Rohan huku nje. Tutaenda kuona.
Oh, jua mjui ndio unataka kufanya ujinga zako.
Si usikie. Ona, okay babe, nisikize.
Hebu niachilie. Kuna mtu unaweza zaa na mtu na yeye huko nje upeane huyo mtoto?
Aya, relax. Aya, basi nisikize basi kidogo niongee.
Kunayo mwenye mnaweza agree na yeye.
Aya, sasa okay, ni mbona basi una try ukuangi hivi to me?
Mtoto wangu usiniletee hiyo ujinga.
Mbona ukuangi mimi hujai ni reactia hivi?
Mtoto wangu usiniletee hiyo ujinga, mtoto wangu usiniletee ujinga.
Babe, mbona unanivunjia heshima?
Na kuvunjia heshima. Nani anavunjia mwingine heshima?
Mbona unanivunjia heshima? Mimi hujai ni reactia hivi, mbona unanireactia hivi?
Mtoto wangu ndo unaletea mchezo.
Babe, 1.1 million.
Mtoto wangu ndo unalinganisha na pesa.
Ah, babe, sikiza. Kaa chini ni kuexplainie uelewe. Cheki. Wasema
Sitaki kuelewa na sitaki explanation yoyote juu ya mtoto wangu.
aya, sawa. Si unisikize basi ni try tu kumeka ona ni try kumeka.
Please, nisikize. Sitaki kusikiza chochote.
Hey, imagine unaharibu deal yangu 1.1 million.
Sitaki kusikiza. Toka hapa na madili zako muende mfanyie huko hivyo.
Aki jamani, 1.1 million.
Kwanza wewe mtoto hebu nipatie hiyo namba.
Acha na simu yangu. Babe, usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Ati 1 point sijui nini milioni.
1.1 million babe.
Mtoto wangu.
1.1, imagine tu 1 2 3 4 100K, 200K, 300K, 4 babe.
Unajua uchungu nilipitia kwa huyo mtoto? Na kuuliza unajua uchungu nilipitia kwa huyo mtoto, unaniambia mambo ya sijui nini 1 sijui 0.1 million ama sijui pesa ngapi.
Sasa babe, sasa susikize. Cheki.
Hiyo uchungu unaweza linganisha na hizo millions zenye unaniambia.
Aya, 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 ngoja, ngoja.
We ni acha na hakuna kitu unaniambia.
Susikize. Una overreact bure.
Hakuna kitu unaniambia.
Baby, imagine una overreact bure.
Hakuna kitu unaniambia. Usijaribu kuniambia hapa hiyo story. Usijaribu kabisa.
Sasa una overreact nini?
Don't.
Baby, deal ya pesa.
Don't. Acha kuniambia, nimesema sitaki hiyo story.
Just imagine watu huku nje hawajui Rohan, watu hawajaona Rohan.
Hiyo akili yako hiyo, unaona hiyo akili uko nayo, enda tumia huko nje. Hata mtoto mdogo anashinda hiyo akili yenye uko nayo.
Si ni just tunauza tu mtoi, alafu then
Juu watu wamjui ndo unataka kuharibu mtoto wangu juu watu wamjui.
sasa unataka kulia nini?
Juu watu wamjui.
Just imagine tunauza tu mtoto, tukishamuuza tunaambia watu sisi tuje.
Unasikia venye unaongea mtoto wa nani?
Sasa ni nini unalia?
Mtoto wa nani?
Eh? Sasa ni nini? Mi sijui mbona tu una overreact. Una overreact tu over nothing. Ndio unakuja tu una overreactia tu. So just 1.1 million. Watu tunakuwa tu tuko na do. Imagine tu pesa tu, pesa tu babe.
Unaweza toka hapo unaongelea na unaambia nani?
Sikiza. Pesa babe, 1.1 million.
Unaambia nani?
1.1 million.
Nimekwambia niko na njaa ya pesa.
Hata kama una njaa ya pesa babe, 1.1 million. Hebu jaribu tu kujaribu tu kufikiria 1.1 million.
Hata actually naweza waongelesha, sikiza.
Unanipigia kelele.
Fanyanga hivi, nitolee hizo birth certificate za Rohan na amesema hata manguo hataki. Like manguo tunaweza choma.
Unajua unanisinya wewe.
Tena kusinya na nini babe?
Unajua unaniudhi.
Na kuudhi na nini? Baby is a deal. Mimi
Dili yako na nani? Wewe unajua mtoto ni uchungu gani mimi nimepitia?
sasa mimi nilisikia uchungu babe.
Wewe umesikia uchungu ya gani?
Hata mimi nilisikia uchungu.
Gani yenye umesikia?
Babe wewe na usi, babe 1.1 million.
Uko na akili kwa kichwa yako?
Tutapata mtoto mwingine.
Hiyo kichwa yako iko na akili?
Si tutapata mtoto mwingine. Tutapata mtoto mwingine.
Nakuuliza, kichwa yako iko na akili?
Mimi hata sijui mbona una overreact. Unalia tu over hata pesa yenyewe saa hizi ikifika. Na kama umeitolea, kama mimi niko na akili zangu timamu na ndio maana babe tutapata mtoto mwingine.
Wewe ni mtu mzima, like hii ni akili ya mtu mzima mwenye ako na akili ama ni so you choose money over mtoto, si ndio?
That's the thing you are forgetting.
Wewe na nani utapata? Siwezi pata na wewe mtoto tena. Na hii akili yenye uko nayo hiyo. Heti upeane mtoto wangu alafu ati tupate mtoto tena na hii akili yako. Hiyo ndio akili yenye uko nayo.
Kwani babe tumefika mwisho wa kuzaa?
Nani alikwambia nataka kuzaa watoto wangu nikiuza nikipeana?
Sasa babe 1.1 million. Babe tunakataje pesa?
So you choose money.
It's a good deal.
You choose money.
It's a good deal babe.
You choose money over your own blood. Choose money.
Babe, sasa si hapa pia tunatrai kusaidia watu wenye hawawezi pata mtoto.
That is how greedy you are.
Unaona?
Una choose money over mtoto.
Wewe bwendo tu nipakie hizo birth certificates ni tu.
Toka hapa nikupakie. Toka.
Si utulie sasa, nitoke niende wapi?
Kuna kitu unaniambia.
Si utulie.
Toka.
Nini sasa una nini una overreact ukilialia?
Unaniambia.
Hata pesa nyingi tutakula je na raha kama umetolea machozi.
Unakula na nani? Unakula na nani hiyo pesa?
Sasa mimi nishapanga wanakuja na nishawatumia location.
Uko na mtoto wako mwingine unapeana, si ndio?
Ah, babe acha kuwa nini?
Sio wangu. Not unless kuna mtoto mwingine unapeana, but sio wangu.
Una
Sio wangu.
overdo juu. Hii ni kitu yenye tu 1.1 million. Mtu unakataje deal poa ya pesa kama hiyo?
Sio mtoto wangu unapeana, acha nikuambie. Sio mtoto wangu unapeana.
Si mtoto mwingine tutampata.
Unapata wewe na nani? Wewe na nani?
Si mimi na wewe. Ah, una overreact over nothing tu.
Wewe na nani?
Mimi hata acha ni wako kwambie penye wenye wanafika hapa hivi.
Unajua mimi utanibo, hautanibo.
Baby sasa usikize. Sasa usikize. Ni nini una overreact?
Nipe hiyo simu.
Ah, sasa simu si ni yangu.
Nipe hiyo simu, ni yako nipatie.
Ah, babe.
Ni nini una
Ah, unaniuma. Baby lakini sasa ni kitu okay, wewe unataka aje? Unataka ongeze pesa? Maybe hiyo pesa ni kidogo.
Nimekwambia niko nataka pesa.
Hmm?
Nimekwambia nataka pesa.
Sasa nini unalia? Hiyo pesa ni kidogo.
Nimekwambia nataka pesa.
Hiyo pesa ni kidogo.
Nimekwambia nataka pesa.
Babe unanigwara. Ah.
Nataka pesa.
Unanigwara babe. Usikize. Hebu sikiza babe. Ona cheki. Wacha kulia. Wacha kulia.
Nimekwambia nataka pesa.
Wacha kulia. Wewe unaniumiza. Wacha kulia. Sasa unalia nini? Hiyo pesa ni kidogo, aongeze ingine. Aongezee pesa ingine. Eh? Babe, aongezee pesa ingine. Eh? Babe, aongezee pesa ingine. Babe, 1.1 is a good 1.1 ni pesa mzuri sana.
Achana na mimi.
Yenye hata hufai kukua unalia. Inafaa tukua hapa hivi sasa babe, tunashereheka, tunapiga hesabu venye tunachinja mbuzi alafu tuna relocate, tunatoka Kenya. Babe. Babe. Sio kulia. Ni just tu ni kitu tu ya few ni utahil.
Achana na mimi.
What sasa okay, unalia nini? Let me ask you. Okay, unalia nini? Eh? Babe, ona. Angalia pale.
Niache.
So angalie pale ni prank we babe.
Achana na mimi.
Ni prank, hakuna mtu mwenye nilikuwa naongea na yeye.
Achana na mimi.
Si ushike simu, angalia simu ni prank babe, hakuna mtu nilikuwa naongea na yeye.
Niache.
Nilikuwa na kuprank babe. Kwani ilikuwa iende ifike hapo? Babe. Si usikize ni prank, angalia kamera ndio hiyo pale. Acha kulia. Acha kulia babe.
Achana na mimi.
Siwezi uza roho. Sasa mimi kwani nakuaje mjinga babe paka nauza mtoto? Angalia pale babe. Angalia pale.
Achana na mimi.
Si uangalie pale.
Niache.
Eh guys. Si mlisema mimi ndio na overreacting nikiprankio. Sasa mimi it was just a prank tu. Sasa mbona inakuwa hivi? Mbona ana overreact? But anyway, tunasemanga prank is a prank. Si ndio? Sivyo ndio tunasemanga prank is a prank. Juu pia mimi si wananiprankingi and then nanyamaza tu, siliangi. Babe, si ni prank babe. Ona babe. Babe sikia nakubaya chocolate.
Achana na mimi.
Si usikize nakubaya chocolate.
Ona babe. Ilikuwa prank. Si ni prank babe.
Niwache.
Guys, nitahapo nikata kamera nibembelezane. Mimi sikujua itaenda this far. Sikujua. Na mimi ikuwa nini yangu mimi ni ikuwe hivyo, but mimi ninamprank tu venye pia ni prank. Mimi siwezi uza mtoto wangu. Hata najua kuna watu wameanza kusema sijui such a kind of prank sijui nini we. Hii idea yako hiyo GK, hii advice yako GK, these are prank kama prank zingine. Babe, hizi uza mtoto wangu. Kuna hata mtu mwenye nilikuwa naongea naye kwa simu. Usikize.
Achana na mimi.
Guys, nitahave tu nikate kamera, lakini watu umempata and I'm posting it. Wacha ni hii siombe msamaha about it, but juu ni bibi yangu, let me just nifanye nini? Nimuombe msamaha, nimbembeleze. Lakini kama umewatch kufikia hapo hivyo, thank you. Make sure you subscribe, na ukisubscribe usahau kuturn on notification bell. Flowers ni blo blo, tunawapenda sana tena zaidi. End of the video.